Mwanaume mwili wake unachemka
Sana.
kuliko yule mwanamke. Hujawahi wewe kuona vichaa wana mimba?
Wapo.
Zile mimba zimeingiaje kule? Yule kichaa zile mimba zimeendaje kule, zina miguu?
Hakuna.
Naongea na hiyo baba na wamama, hamjawahi kuona vichaa wana mimba?
Wana tumeona.
Tumeona. Tumeona.
Ng'ombe kasoro hazizaagi watoto wa binadamu. Hadi wa baba wakikamatwa na ile hali wanabaka hadi ng'ombe.
Amen.
Wanabaka mpaka simbilisi.
Mpaka, yes.
Wanabaka mpaka kuku.
Mpaka bata wengine.
Shika nani ya kamera weka vizuri, upako ukikukamata vizuri. Kwa sababu ni baba huyu.
Amen.
Shika itulie maiki. Hello.
Amen.
Amen.
Sikiliza nikwambie. Nirudi nipunguze makali kwanza. Nilishaanza kupiga ndoa kama nipo na wanandoa tu, kumbe nipo na wanandoa chipukizi. Bwana Yesu asifiwe. Haya tutakutana nayo Jumatano.
Amen.
Haya ni minye break kidogo.
Kabisa.
Sasa sikiliza. Lakini kuficha ficha hao wanajua kuliko ninyi.
Ndio.
Nyie mwenyewe hawajui, wanajua. Nikaa nimetuma Facebook kule, kuna picha moja baba na mama wanalambana na nani, wanalamba ulimi, na mwingine wanalamba kwa jini, wanalamba ulimi. Alafu vitoto viko pembeni hivi, viko pembeni vitoto, kitoto kiko kwingine kwa huku, kingine kimelala kwa kule, kitanda kimoja, chumba kimoja. Wewe mzazi, hivi wazazi wenye chumba kimoja mnaharibu watoto. Kachumba kamoja, mabinti bado mna watoto wakubwa, mwingine analala kule au mwingine analala chini. Mnapoanza wanajifanya wamefumba jicho moja hivi, lingine limefumba lingine, kumbe lingine linaangalia. Kila kitu mnachoendelea na takataka zenu pale. Maana hiyo haitwi utukufu tena, inaitwa utakataka. Maana mnaharibu watoto. Chumba kimoja, panga vyumba viwili kama una watoto. Watoto hao usiseme miaka kadhaa, ulo wangu yule anaelewa kila kitu.
Amen.
Sasa wewe chumba kimoja eti unamruhusu mtoto wako aingie kule. Wamama, wa baba, tunaua ndoa. Tunaua ndoa na ndoa ndio inaleta familia. Watoto hao tunawamaliza. Nikawa nimetuma kapicha fulani, mama katoto kana kako kitandani kwa chini. Mwingine kako mama yao ameambia lala. Lala, amejifunika blanketi kumbe anachungulia. Shida. Hao watoto ni shida. Wanajua kuliko mnavyojua nyinyi.
Amen.
Siku moja baba na mama wakawatandikia watoto kitanda chini.
Mm.
No, waliwatandikia kile nani, waliwawekea chini godoro, wakawaambia walale. Wao wako kitandani. Wakashangaa kitanda kile uzuri, fundi hakukikaza vizuri. Kikaanza kulegea. Yule mwingine akasema, akamwambia, wewe dada, kitanda kinavunjika. Kinavunjika. Kitanda kinafanyaje?
Kinavunjika.
Na dada kinavunjika, ndio kinakaza na kuvunjika. Kinavunjika kitanda.
Mm. Mm.
Wazazi vipi? Tuko sawa?
Hapana.
Alafu ni mama hilo ni kubwa, ni mtu lizima, na hili ni baba lina mandevu humu kabisa mengi.
Mm.
Mambo yanayofanya eti kitanda kinavunjika.
Amen.
Hata kumuita fundi seremala akaze hicho kitanda. Wa familia mnaua watoto. Haya mimi ndio natakiwa nifundishe.
Amen.
Nisipofundisha utaendelea kupiga kusukusu kitanda kule, watoto wanaharibika.
Amen. Amen.
Nisiposema haya jamani, utaendelea wewe kule.
Mm.
Kama umepanga chumba kimoja, tendo la ndoa simamisha kuanzia leo.
Amen.
Kama umepanga chumba kimoja, simamisha tendo la ndoa hata usipopiga